Bwana Mwake.
Mwake mwalai.
Mwalai urakome.
Ndakome.
Barakome bose.
Yes, turakome.
Uriho.
Ndio.
Bwana, hizo ni salamu tu. Tumetumia lugha moja kati ya lugha za makabila hapa Tanzania. Kama ambavyo nafahamu Tanzania ina makabila mengi sana na hii ni lugha ya Kiha. Bwana, timu yako ya nyumbani Mashujaa wamepokea gari jipya kutoka kwenye mamlaka zile za majeshi. Wao pamoja na JKT Queens wamepewa ndinga mpya ambazo watakuwa wakizitumia katika msimu huu wa ligi katika michuano mbalimbali. Bwana, wewe kwanza kama shabiki wa Mashujaa lakini pia ni timu ya mkoani kwako unajisikiaje?
Bwana, nimejisikia furaha sana. Nashukuru Mungu nimejisikia furaha. Nimependa kwa sababu ni motisha. Unajua timu zile zinamilikiwa na kama ulivyoona, umeona. Walichokifanya ni kitu kizuri sana. Ya, sio timu zinatumia gari ambazo zimechoka, sio kweli. Ukija kuangalia sasa hivi wanafanya vizuri. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikitia neno sana kwenye timu yangu ya Mashujaa. Mwenendo ulikuwa sio mzuri. Timu inapokuwa imeingia ligi kuu lazima ifanye usajili wa kutosha, lazima iandae kikosi kizuri, lakini baadaye kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa sio mazuri. Lakini kupitia uongozi wa Mashujaa mkoa walikaa wakaangalia wapi ambapo kuna shida, wakatengeneza mchakato, mambo yakakaa vizuri na usajili ukafuata. Kisha baada ya hapo unaona timu inafanya vizuri.
Yeah. Sawa, neno la kuambia sasa kama shukurani kwa viongozi wa majeshi kwa sababu wametoa ndinga kali sana, ndinga za kisasa zile.
Bana majeshi, nawapa maua yenu. Mmefanya kitu kikubwa sana, fanya kitu kizuri. Sasa wachezaji watakuwa wapo katika usafiri ambao wao wenyewe wana enjoy, wanajiona kama wamepanda basi la Yanga, wanajiona kama wamepanda basi la Azam, Simba, wanakuwa na wao sasa. Yes, hao wanajiona kama wamepanda ndege. Safi sana, mmefanya kitu kizuri sana na isiishie hapo. Ikitoka hapo ihakikishe kwamba na wachezaji hawana njaa. Kumekuwa kuna shida ya baadhi ya viongozi kutokuwalipa, kuwawakilishia vizuri wachezaji. Mchezaji anacheza mpira huku akiwa ana stress ya kuwaza kitu gani familia haijapata chochote. Sio kweli. Isiishie hapo, hakikisha mchezaji anaishi vizuri, anapata stahiki zake, ashindwe mwenyewe kutekeleza wajibu wake ndani ya uwanja.
Tunasema kwamba urakoze chane majeshi.
Ya na mwe mulakoze chane. Ya. Na nyinyi tunashukuru sana Bwigane TV, tunawashukuru sana.
Bwana Kizinga, tuzungumzie draw ya CAF ambayo imechezeshwa hapo jana na tumeshafahamu timu zetu zinaelekea wapi. Simba anaelekea jijini Cairo kukutana na Al Ahly, lakini wananchi mnaelekea nchini Afrika Kusini kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wewe umeipokeaje hii draw?
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, nimeipokea kwa sababu kwa hakuna namna, lazima tuipokee. Kwa sababu unataka imekuja, hutaki imekuja. Mimi niseme kwamba kitu kimoja, Mamelodi Sundowns, nizungumzie kwanza Dar es Salaam Young Africans, kisha nitaenda na kwa Makolo. Makolo ambayo imeonekana sasa ni mtihani sana. Nakuja huko. Nizungumzie Dar es Salaam Young Africans. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda ni mapokezi. Viongozi wote walikuwa wanaangalia mpira, bahati nzuri draw imekuja, timu iko gym, viongozi walikuwa wako gym nao pia, umeona? Ya, wameipokea kwa namna ambavyo wameipokea. Kwanza wameipokea kiheshima. Lazima uheshimu. Umepangwa na nani? Unatambua uwezo wake, unamheshimu. Lakini kumpa heshima yake kama giant, unampa heshima yake, lakini on the pitch kuna kitu kitawaka, moto utawaka. Mpira, heshima ya klabu, uwezo wa timu, lakini hata sisi pia tuna uwezo. Tutakutana ndani ya uwanjani, umeona, na tutapambana. Umeelewa bwana? Mimi niseme kitu kimoja, hakuna mtu aliyekuwa nadhani kama Dar es Salaam Young Africans tungeingia sisi katika hatua ya robo. Ilivyopangwa lile kundi, wengi walikuwa wanatutoa sisi kwamba tumepangwa na watu ambao ni wakubwa, ya bingwa kutoka Ghana, bingwa kutoka Algeria, bingwa wa virabu barani Afrika, National Ahly. Kwa walijua kabisa moja kwa moja anapita Dar es Salaam, anapita National Ahly, anapita na CR Belouizdad. Sisi walitutoa, hawakutupa heshima, walitudharau, wakaukosea mpira heshima. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, sisi tunauheshimu mpira. Sisi tunaheshimu kila ambaye tutakayekutana naye. Umeelewa bwana? Ya, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini tutapambana na tutafanikiwa, kwa sababu mpira unaocheza Mamelodi ni kama mpira tunaocheza sisi. Na sio kwamba hawafungiki, wanafungika. Tupo na mtu mtaalamu sana, Master Gamondi. Akishakusoma, akishaanza kuyafanyia kazi, atajua wapi tunapita. Umeona? Na sio Gamondi tu. Uongozi wote wa Dar es Salaam Young Africans sasa hivi unafanya kitu kimoja, yani wanafanya kazi kwa pamoja. Umenielewa bwana? Kwa hiyo watakaa kwa pamoja, wataangalia ni kiasi gani huyu anatakiwa afe. Atakufa kifo gani? Mimi natamani afe kama kifo alichokufa Mwarabu. Viongozi kaeni wote kwa pamoja, jinsi mlivyokaa kuhakikisha kwamba Mwarabu anakufa, na hili hapa likafanyike kwa Kuhakikisha kwamba Mamelodi anakufa. Akifa chuma 4 nitafurahi sana. Akifa chuma 5 kama Makolo nitafurahi sana. Umeona, akifa chuma 5 kama KMC nitafurahi sana. Akifa chuma 5 kama Ihefu Mbogomaji nitafurahi sana.
Simba wanaelekea nchini Misri kwa mara nyingine kukutana na Al Ahly. Wameshakutana mara kibao ikiwemo pia kwenye michuano ile ya African Football League, lakini Simba walitolewa kwa sheria ya bao la ugenini. Kwa upande wako unadhani hii imekuwa ni nafasi pekee kwa Simba kuweza kulipa kisasi na kumuondoa Al Ahly kwenye mashindano haya?
Kwanza niwape pole. Niwape pole. Walikuwa hawamtaki National Ahly, wakasema wanamtaka Mamelodi. Waliokuwa wengi mashabiki wa Simba walikuwa wanasema hivyo, lakini wale walikuwa wanakwepa. Umeona? Na moja kati ya watu ambao nimeona ni comedian ni viongozi wa Simba. Baba, wachunguze vizuri. Angalia namna ambavyo Yanga wamepokea ile draw. Afu angalia na namna ambavyo Simba wamepokea ile draw. Utaona kwamba viongozi wa Simba ni comedian. Unafurahi vipi wewe? Wanachekelea, wanainuka kama utafikiri walishawahi kumtoa National Ahly. Una akili kweli wewe? Unaona kiongozi kabisa anafurahia, anacheka, anafurahi. Wewe unafikiri yule uliyepangwa naye, unafikiri ni Singida yule? Sio Singida yule. Wewe umepangwa na mtu ambaye anaumiliki mpira wa Afrika. Unafurahi nini wewe? Eh? Umepangwa na mtu ambaye soka letu sisi wewe anakujua, ushirikina, uchawi wako wote anaujua. Na ndio maana sasa hivi akija anakuja hata na madumu ya maji. Hata mswaki anakuja nao. Ategemee mswaki wa Kariakoo. Chochote kile anakuja nacho. Kwa hakuna chochote ambacho wewe unaweza ukamdanganya yule. Ulimfunga mwanzo kwa njia zako za kishirikina, lakini sasa hivi alishajua njia zote za hapa. Ndio maana sasa hivi kwako wewe imekuwa ngumu kuchukua matokeo kwa kipindi hichi cha karibuni kutoka kwa National Ahly kwa hapa nyumbani. Alafu kitu kingine, usimtegemee kwamba National Ahly ni yule ambaye umekutana naye katika raundi ya makundi. National Ahly anapokuwa yuko robo finali ni mtu wa level nyingine kabisa, ni mtu ambaye anakwenda kuchukua ubingwa wake, anaukimbilia ubingwa wake. Hawezi kuchafuliwa na mtu ambaye wewe hata nusu finali hujafika. Hawezi kuchafuliwa na mtu ambaye wewe kwenye ligi ya kwako umetiwa tano na mtani wako. Hawezi kuchafuliwa na mtu kama wewe ambaye ni Makolo. Umeelewa bana? Ya kitu kama hicho. Kwa hiyo msifurahi. Mlichokifanya jana, kufurahi, kucheka, kunini, ni kuwadhihaki mashabiki wenu. Yaani kuwaonyesha kwamba jamani, hasa uongozi umefurahi, unawaaminisha. Yaani unawaaminisha mashabiki kitu ambacho kwanza ni wabovu, timu yako ni mbovu, alafu unawaaminisha wafurahi, jamani furahini sasa, alikisasi wako ni muda wa kulipa kisasi. National Ahly tunamtoa. National Ahly unamtoa wewe?
Wanasema mwisho wake sasa umefika, maanake wanasema kwamba wamekutana mara nyingi lakini hawajafanikiwa kumtoa. Hii ndo mara yao ya kumtoa sasa.
Una silaha zipi za kusema kwamba wale mwisho wao umefika? Wana silaha zipi? Huyo Freddy ndio silaha ya kwenda huyo Jobe ndio silaha ya kwenda kumngoa yule? Mimi nishasema achana na Chama. Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazee katika timu ya Simba. Mimi nishawahi kusema kitu kimoja, narudia tena leo. Mjifunze. Mtakwenda kuniamini mimi maneno yangu nayosema. Kuna haja nyinyi kutia hela kwenye mpira, sio kukaa na wachezaji ambao ni wazee. Wewe una mchezaji kama Shomari Kapombe, ndo beki yako namba 2, beki ambaye amecheza na Felix Sunzu ambaye mpaka sasa hivi Sunzu kashatandika nduruga, ameshapaki viatu, ameshaweka juu mpira achezi. Amecheza na marehemu Mafisango, umenielewa bwana, ambaye mpaka sasa hivi angekuwepo angekuwa ameshatandika nduruga. Amecheza na Emmanuel Okwi, amecheza na Okwi ambaye mpaka sasa hivi alishapaki mpira hachezi. Eh?
Sasa Kizinga, kwa maana hiyo ni kwamba unaiona nafasi ya Yanga kufuzu kwenda robo finali, nusu finali, lakini Simba hauioni nafasi yao kabisa.
Yanga mimi naiona kufika nusu finali. Nasema hivyo kwa sababu moja. Yanga kwanza ndio timu ambayo ni timu pekee ambayo inacheza mpira mzuri sasa hivi katika nchi ya Tanzania hata nje. Umeona bwana? Yaani mpira ambao Yanga anacheza ni mpira ambao unaona kabisa ni mpira wa mipango. Inatoka hapa inakwenda pale kama Mamelodi. Kwa hiyo tegemea kuona kwamba amekutana sasa Barcelona na Arsenal. Tegemea kitu kama hicho. Tunakwenda kucheza mpira wa chini, mpira wa kitabu, mpira boli linalotembea. Umeona? Mpira ambapo mtu anafungwa huko akiwa anapapaswa vizuri. Umeelewa bwana? Mimi siwaogopi na siwahofii. Umeelewa bwana? Hao hao Mamelodi una watu baba na Dickson Job. Eh? Yaani Diki kazi na mtu kama bwana Ibra Bacca mtoto ndo kwanza na ndoa, juzi ametoka kuoa, hana hata pressure. Umeona? Kabla hajaingia mazoezini kwanza alishafanyiwa massage na mke wake. Safi, ashapigwa dua. Baba nenda bismillah, nenda kacheze mpira. Akienda mwenyewe unaona bana wewe waache waje. Waache waje. Mimi siwahofia hata kidogo. Ila nachokwambia wamefurahi, lakini mwisho hatutaki zile kauli zenu za kuvitaja vifo. Vifo mwacheni kazi ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni watu ambao kila siku mnakufa kiume. Sasa tafuteni safari hii sio kiume, mtakufa kike. Mimi nakwambia acheni neno wa kiume kututukosea heshima sisi wanaume. Hatutaki mtakapokuwa mmekufa mfe kwa kutaja sisi wanaume tumekufa kifo cha kiume. Hakuna kifo cha kiume, mkifa mmekufa tu na kitakuwa kifo cha kike.
Sawa, neno la mwisho sasa kwa au kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kwenye draw ukiachana na hii kujua kwamba Simba anaenda wapi, Yanga anaenda wapi? Kitu gani zaidi kilikuvutia?
Kwenye draw, kwanza kitu cha kwanza ambacho mimi nilikipenda ni kuwaona CAF, sijui niseme ni wao au mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua Tanzania ndo kwanza kwa mara, sijui sikumbuki kama ni ya kwanza au ya pili, tunaingiza timu mbili katika hatua ya robo mara ya kwanza. Alafu CAF wametupa watu ambao ni wakubwa. Lazima tukubali uwezo wa National Ahly, lazima tukubali uwezo wa Mamelodi Sundowns. Ni watu ambao wametushinda kifedha, wametushinda kimpira, wameinvest sana. Umeelewa bwana? Wana wachezaji wa bilioni nyingi. Sisi hatuna hata mchezaji wa bilioni 1. Hata wa milioni 100 ngapi hatuna. Umeelewa bwana? Kwa lazima tukubali uwezo wao. Na ndio maana umeona ilitokea vurugu kidogo katika nchi ya Algeria, wamekuwa wakilalamika. Kwa nini timu ya Tanzania Dar es Salaam Young Africans anaifanya kitu kibaya sana CR Belouizdad? CR ambayo ina wachezaji wa gharama. Dar es Salaam Young Africans ina wachezaji ambao ni wa daraja la tatu. Hatuko kwenye daraja la kwanza, daraja la quality ya juu. Tuna wachezaji wa daraja la tatu ambao hawa wanakwenda kujituma, wanapambana. Umeelewa bwana? Kwa tukisha kurudi nyuma hivi lazima tukubali kwamba tunakwenda kukutana na watu ambao wanatuzidi uwezo kipesa, kimpira. Lakini mpira ni ndani ya dakika 90 unachezwa. Vile utakavyokuwa umeamka, wanaweza wakaamka vibaya, tukawafanya kitu kibaya. Ne hao Mamelodi wamecheza na, tumeona wamecheza na TP Mazembe. Wamecheza na TP Mazembe pale Lubumbashi wakapoteza. Kwa hiyo hata kwa Mkapa wanakuja, mimi naamini tunawashona nyingi tu. Tukiwashona kama tulivyomshona Mwarabu, safari imeisha. Tutakwenda kufia uwanjani South Africa huko. Tutakwenda na tukiwa na huyu baba mzee mwenyewe, mzee wa Skudu Makudubela, atatuonyesha piteni hapa, piteni hapa, ama bwana kambi yao hapa, nyuma ya choo huku walete. Tunaruka nao vizuri tu.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana Mbugani TV, tuko pamoja. Haya.